Vijana kutoka wadi ya Kasemeni, kaunti ya Kwale, wafaidika na mradi wa mafunzo ya udereva chini ya usimamizi wa mwakilishi wadi hiyo Victor Safari Nyanje akishirikiana na shirika la Tabasamu Sacco. Aidha, Victor Safari Nyanje amesema ni desturi yake ya kusimamia vijana 100 na kupata mafunzo hayo kila mwaka.
Huu ni mradi ambao nimeanzisha mwaka jana. Mwaka jana nikachukua vijana 140 wakakwenda Kenya Coast Polytechnic, wengine wamemaliza, wengine wanaendelea na training. Mwaka huu nimepata nafasi ya Tabasamu Sacco ambao ni nafasi nilitafuta mimi, niandika proposal na wakakubali kuchukua vijana hawa 20 waende wakafundishwe udereva. Kwa hiyo mimi ni kwamba nina malengo ya kwamba at least katika hii miaka ambayo nitakuwa kiongozi, kila mwaka nilikuwa nimesema kwamba nichukue vijana angalau 100. Aidha nimewapeleka wamejifunza mafunzo, ama nimewasaidia kupata kibarua, ama nimewasaidia hata kupata pesa za kufanya biashara. Na ni lengo ambalo niko nalo kupitia mradi wangu ule wa Kasemeni Youth Skills and Opportunities Project.
Hata hivyo, ameshukuru sana shirika la Tabasamu Sacco na mashirika mengineyo kwa kumuunga mkono katika uendelezi wake wa mradi huo.
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu, na kwa kuja hapa na kupata hawa vijana wadogo ambao wengi wao wamekuwa nyumbani miaka mingi, wamemaliza shule lakini hawajapata hata nafasi ndogo ya kupata training. Na pia pongeza pia wafadhili wetu Tabasamu Sacco kwa hii fursa. Naambia Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa sababu hamjui, lakini mmesaidia vijana wengi na familia nyingi sana.
Thomas Mwanyasi ameshukuru mwakilishi huyo kwa juhudi za kupeleka kwenda kusomea ujuzi huo.
Ninashukuru leo kwa shughuli hii ambayo tuko naye Bwana MCA wetu kwa nafasi hii ambayo ametupatia ya kuweza kupelekwa training kwenda kupata ujuzi. Ningependa sana kupongeza nafasi hii ya ujuzi, kwa maana ujuzi hiyo ni usaidizi kwa maisha yangu yote, na atakuwa amesaidia hata kwa jamii yangu yote kwa ujumla. Maana ninapopata ule ujuzi nitapata nafasi za kazi, nitapata nafasi za kusaidia hata wengine. Endapo nitakuwa nimesoma, nimeweza kuwa hata trainer pia mimi, kama vile nitakuwa nimetrainiwa naweza nikatrain hata wengine, na nikawa nimesaidia si Bofu peke yake tu, Kasemeni Ward na hata kwa Kenya yote kwa ujumla.
Natumai mradi huu utanufaisha na utasaidia vijana wetu hapa Kasemeni, na tunaomba tu Mungu amsaidie endapo atapata nafasi nyingine tena ama mradi mwingine tena atuletee hapa Kasemeni kwa vijana. Tunashukuru Mungu.
Kwa upande wake, Mary Kuvuna amewarai vijana wenye wamepata fursa hiyo ya mafunzo ya udereva. Aidha, amempongeza mwakilishi huyo kwa juhudi anazofanya.
Vijana wenzangu, ninawaambia kwamba viongozi wamekuwa wengi katika wodi ya Kasemeni, lakini hatujapata kiongozi wa kutushika mkono kama Mheshimiwa Victor. Tumshike mkono 2027 ili tuwe tutapata miradi zaidi. Kwa kweli tumepata miradi mingi kupitia huyu mheshimiwa, na hata sisi vijana tulikuwa tumekaa nyumbani hatuna ujuzi wowote, tumekaa tu hatuna lolote la kufanya, lakini kwa sasa tumepata hii nafasi ya ujuzi wa dereva. Kwa kweli huu ujuzi utatuwezesha katika maisha yetu. Wengine tutapata vibarua kupitia huu ujuzi, wengine tutakuwa walimu kwa kufundisha wenzetu, na yote hayo tusingepata ni kwa ajili ya Mheshimiwa Victor. Kwa hivyo ningewaomba vijana wenzangu, tumshike mkono, tusimwache nyuma. Acha tumsaidie ili awe apate uwezo wa kutafuta nafasi nyingine ya juu ili aweze kutuongoza.
Vijana hoye! Vijana power! Vijana viva!
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Omar Matano.